Harakati za Bongo.
Ndugu wanahabari, nimewaiteni leo hii hapa klabuni ambapo ndo makao makuu ya klabu yetu pendwa Young Africans ili kujitambulisha rasmi na kuonyesha nia yetu ya kugombea katika uchaguzi huu unaokuja tarehe 13 katika nafasi mbalimbali. Mimi pamoja na wenzangu tumefuatana nao hapa, ni wagombea katika nafasi mbalimbali, hususan katika nafasi za makamu mwenyekiti, wajumbe na wajumbe wa kamati ya utendaji. Kwa kifupi, sisi tumeamua kuchukua fursa hii ya kugombea baada ya kujiridhisha kwamba kusema ule ukweli, kwa takriban miaka miwili sasa kumekuwa na ombwe katika uongozi wa juu wa klabu ya Yanga. Mtakumbuka wenyewe kwamba takriban miaka miwili iliyopita mwenyekiti wetu kwa barua alijiuzuru kwamba hatakuwa tena mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na baadaye baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji waliendelea kujiuzuru na hatimaye makamu mwenyekiti pia alijiuzuru katikati ya mwisho wa mwezi mwaka wa jana, hatua ambayo ilionekana kwamba hakuna namna yoyote, lazima uchaguzi ufanyike. Sisi bahati nzuri ni kwamba tunaisoma na tunaitafsiri katiba yetu, tukaona kwamba hii ni fursa, lazima tuichukue ili walau tuweze kutoa mchango wetu katika shughuli za kila siku na siku na hadi siku katika kuliendesha ile gurudumu la Yanga. Kwa maana hiyo, mimi na wenzangu tulikaa tukakubaliana, tukachukua fomu tumejaza, na leo hii tumekuja hapa kuzindua kampeni yetu ili kuwaambieni kwa kifupi nini tunataka kukifanya katika klabu ya Yanga ili kujaribu au kurekebisha hali ambayo inayoendelea katika klabu. Nimeongea mwanzoni na waandishi wote, lakini nirudie tu kusema kwamba tunachojaribu kukifanya sisi sio kitu kigeni na huenda sio kipya katika masikio ya watu, na tunafanya hivi tukiwa tunaelewa kabisa kwamba uchaguzi tuliopo ni uchaguzi wa kujaza nafasi ambao utaishia kuingiza watu madarakani kwa sio zaidi ya mwaka mmoja na nusu kabla uongozi mwingine kuingia au uchaguzi mwingine kufanyika. Kwa maana hiyo, malengo yetu na mikakati yetu tunayokuja nayo ni ya muda mfupi sana. Ni ya muda mfupi katika utekelezaji, ni ya muda mfupi katika upangaji pia. Japokuwa tunaamini tunachokuja kukitekeleza kitatengeneza au kitaweka foundation ya klabu yetu kusimama kwa miguu yake. Na sisi tunakuja na idea ambayo klabu yetu itaendeshwa kwa umoja. Tunakuja kuongoza hii klabu kwa kushirikisha wadau wote wa Yanga. Kwa hiyo sio issue tu kwamba mwenyekiti na crew yake kamati ya utendaji iko pale. Hapana, lazima wadau na washirika wote wa klabu ya Yanga washirikishwe. Ndio maana utaona katika vipaumbele vyetu tulivyoweka hapa, kipaumbele chetu cha kwanza ni kuichukua klabu yetu na kuipeleka kwa wanachama. Sasa mtu anaweza kaanza kusema akafikiri kwamba tunapeleka kwa wanachama, mashabiki tunafanya nini? Yes, tunapeleka kwa wanachama, na kazi kubwa ambayo tutakokuwa nayo katika hii kazi ni kuhakikisha kwamba tunawabadilisha mashabiki tulionao wengi kwa mamilioni na kuwafanya wanachama wa Yanga. Kitu hiki sisi tunakiamini kitu muhimu sana, kwa sababu klabu inapokaa jengoni bila kuwafikia wanachama wake itashindwa kupata tija kutoka kwa wanachama. Klabu inapokuwa karibu na wanachama, wanachama watakuwa waaminifu, watakuwa watiifu kwa klabu yao, na kwa maana hiyo watashiriki katika shughuli zote za kuijenga klabu yao, ziwe za kibiashara, ziwe za uwekezaji, ziwe za uchangiaji, watashiriki kwa pamoja. Kwa sisi tumeona kwamba hiki ni kitu kimoja cha msingi na cha muhimu. Kitu cha pili ambacho tunakuja kukifanya ni kujaribu kujenga taasisi.
Klabu ya Yanga lazima iendeshwe kama taasisi. Inaposhindwa kujiendesha kama taasisi, inajiweka katika mazingira ya kutoaminika na ya kutokubalika katika jamii ya Kitanzania na nje ya Tanzania. Na matokeo ya kutoaminika na kutokubalika katika jamii ya Kitanzania manake ni kwamba unakuwa huna mahusiano mema na hizo jamii. Sasa utakapokuwa unaenda una appeal kwao, jamani, nataka msaada, mnisaidie kitu fulani, ukawa unajua kabisa kwamba utafeli. Kwa sisi lazima tutengeneze mifumo ambayo itakayoifanya klabu yetu iwe ni taasisi. Tutengeneze mahusiano mazuri na wadau wetu ikiwemo serikali. Tutengeneze mahusiano mazuri na wanachama wetu. Tutengeneze mahusiano mazuri na washabiki wetu. Kwa kufanya hivyo, tunaweza tukajikuta kwamba tunapiga hatua haraka na tunapata tija kutokana na hii kitu ambayo tunataka kuifanya. Kitu ya tatu ambacho tunataka kukifanya, hiki kinahusu sana ni namna gani wanachama wetu watashiriki katika uendeshaji wa klabu. Tunataka tuhakikishe kwamba tunaenda kuyaimarisha matawi kwa wingi wao walivyo katika nchi yetu ya Tanzania. Tunataka tuyaimarishe matawi haya, na ili kuyaimarisha tumekuja na mpango ambao tutayafanya haya matawi kuwa ni maeneo ya kufanya biashara zote zenye nembo ya klabu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba biashara zote zenye nembo ya klabu zinafanyika kwenye matawi yetu. Na kwa kufanya namna hiyo, pato utakaokuwa inapatikana itakuja, kiasi kitakuja klabu, kiasi kitabakia kwenye matawi. Na kwa maana hiyo hamna namna, matawi yatakuwa yanaweza kujiendesha, yatafanya programu zao kuwafikia wanachama wengi zaidi ili waweze kuisaidia klabu yao. Kitu cha nne ambacho tunakuja kufanya ni kujaribu kutengeneza mifumo namna gani timu yetu iweze kuwa na tija katika maendeleo ya klabu. Maendeleo ya klabu kupitia timu sio kuleta vikombe tu peke yake, ni pamoja na kutumia timu yetu kama kuwa chanzo cha fedha. Kwa muda mrefu sana klabu yetu tumekuwa tuna tabia ya kusajili wachezaji wazuri, wanatumikia klabu kwa miaka miwili, wanaondoka bila faida yoyote, mkataba umeisha. Kwa hiyo tunakuja na mfumo ambao kwanza tutahakikisha kwamba tunachotaka kukifanya ni kutua wachezaji wetu watu nao kwa muda mrefu, tuwaongezee thamani kiasi kwamba mwisho wa siku wasio wanaondoka mikono mitupu kwenye klabu, waondoke huku wakituachia tija. Jaribuni kujiuliza, kwa mfano umesajili mchezaji mzuri wa Kitanzania au wa nje, anakuja anakaa katika klabu yako, ameshiriki mashindano makubwa, watu wamemuona, wamempenda, pap, ananunuliwa kwa dola 600,000. Dola 600,000 ni bilioni 1 karibu 0.8 za Kitanzania, sio? Hiyo pesa ikiingia Tanzania, unajua uwekezaji gani kwenye timu unaweza kuweka kwa hizo pesa, kwa kuuza mchezaji mmoja. Lakini ukiwa huna vision ya namna hiyo, huyu mchezaji atacheza hapa, atakwambia nimeumia, mkataba unaisha, kajiondokea. Kwa hiyo lazima tuwe tuna vision ya kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa ni sehemu na chanzo cha mapato ya klabu. Na niwaambie kusema ukweli, vilabu vyote duniani, timu ni hazina. Timu ni hazina kubwa ambayo zinazifanya klabu zinaendelea. Tunao washirika wachache sana ambao wanatuletea pesa klabuni, nadhani mnawafahamu. Na hao washirika, niwaambieni kusema ile ukweli, hawajaja kwa sababu eti Yanga tuko vizuri sana kama taasisi. Hawajaja eti kwa sababu Yanga tuko vizuri sana kama timu ambayo inayojiendesha kibiashara. Si kweli. Na kusema ule ukweli, huenda wanachotuletea ni kidogo kwa sababu sio taasisi. Hatujiendeshi kama taasisi. Tungekuwa tunajiendesha kama taasisi, huenda walichotuletea tungekipata za mara tatu yake. Kwa sababu wangekuwa wanajua kumbe tunakwenda kufanya kazi na mshirika ambaye atakayetupatia mileage kubwa kuliko tunachofikiria, atakayetupatia soko kubwa kuliko tunavyofikiria. Kwa kampuni tunazo kampuni za maji, tunao kampuni ya SportPesa ambayo ndo mdhamini mkuu wa klabu. Lakini endapo klabu yetu ingekuwa inaendeshwa kama taasisi, huenda package ya SportPesa Yanga ingekuwa ni sawa na package ya SportPesa Everton Uingereza. Si tunaelewana? Lazima tufike wakati tujiulize kwa nini SportPesa Everton au Hull City au Arsenal wanapata pesa nyingi kuliko sisi ambao tunaweza tukaipata. Ni kwa sababu moja tu, ya pili niliyosema, hatujajiendesha kama taasisi. Hatuaminiki kwa wadau wetu, kwa sababu wanajua kwamba kesho na kesho kutwa pale kuna vurugu.
Mambo hayaendi. Mkitupa ridhaa, tunataka kuja kujenga taasisi ambayo tutahakikisha kwamba tunaaminiwa na wadau kama hao, tunaaminiwa na washirika kama hao, na kwa kuaminiwa huko tunawahakikishieni uwezo wa kuleta wadau na washirika wengi zaidi tunao. Kama baadhi yetu sisi ambao tuko hapa tunaweza tukapeleka wadau na washirika kwenye vitimu visivyokuwa na maana kule na vikapata fedha. Vipi ukiwa huko Yanga, ambao mtu anayekuja anajua anaenda kufanya kazi yenye watu wanaoifuata nyuma zaidi ya milioni 25. Unajua maana ya milioni 25 kwa kampuni kama SportPesa? Watu wako milioni 25 wakaamua kucheza leo wanabeti. Unajua SportPesa anapata shilingi ngapi kwa siku hiyo? Kwa hiyo utakapotengeneza mazingira, utakapotengeneza programu ambazo zitaeleweka na wanachama wako, zitaeleweka na mashabiki wako, na hawa wawekezaji wazione, kwa vyote vile maisha ya klabu hii yatabadilika, na yatabadilika katika staili ambayo naamini mlio wengi mtakumbuka siku ya leo tarehe 9 mwezi wa kwanza, ambapo tunafungua kampeni yetu tukiomba ridhaa ili tuweze kuchaguliwa. Na tunaamini kwamba kwa kufanya hivi tutaweza kuisogeza klabu yetu, tuitoe hapa ilipo na kuipeleka sehemu nyingine.
Harakati za Bongo.